Kwa hiyo nafikiri diplomasia pale hawa watu wawili Hasani hatuioni. Ushapata? Huo ndio wasiwasi wangu tu.
Haya, sasa ni masala ambayo yameoana na haya mambo yazungumzia. Taiwo Otieno kuteuliwa kama mkurugenzi wa kibiashara wa Kenya Premier League.
KPL
Hii KPL iko wapi?
ipo.
Ipo
Alichokifanya rais wa shirikisho ni kwamba alichukua tu usimamizi wa soka kutoka kwa KPL.
wa soka.
Lakini KPL kama kampuni na wadau bado wapo.
Kwa hivyo wasemaje kwamba huenda wakarejea tena?
Wajua katika Kiswahili kama Kiingereza wanasema coincidence, utukiaji wa matukio kisadfa.
Sadfa ile.
Unashangaa ni siku ya leo ambapo kamati imebuniwa na ni siku ya leo ambapo pia KPL inajitokeza na ni siku ya leo.
Kisha ni siku ya leo. Tusikie kauli ya huyu aliyekuwa mchezaji wa soka timu ya taifa Harambee Stars Taiwo Otieno baada ya kutoa mikoba ya mkurugenzi mkuu wa kibiashara wa Kenya Premier League.
In terms of my appointment, a commercial director is coming in to find business opportunities and capital investment into the Kenya Premier League Limited for the benefit of its club members, which are shareholders in the company. And we're looking at ways in which to invest specifically into youth training development facilities. My time in Kenya, obviously with the national team since 2009, has been spent pretty much traveling up and down the country. And for my observation is that there has been little or no investment into youth training and development facilities here, which has, I think, come to the point where we haven't seen as many top players such as Mariga and Dennis and Wanyamas. We haven't seen that pedigree of player continue. And in 20 years, I don't think it's fair to say that Kenya doesn't have talent. I think it's just fair to say that we haven't had the facilities or the programs in place in which to develop that talent and continue that pedigree of player. But from my observation, we do have a lot of talent that needs to be nurtured, trained and developed. And I think with the strategy and the plan that I'm going to implement through the KPL, we'll be able to develop more Marigas, more Victors and more Dennis Oliechs in abundance.
Naam, wasemaje somo kuhusiana na Taiwo Otieno hapo, kana kama anazungumza kizungu kizungu, sijui kama umeelewa asilimia ngapi hapo?
No, wajua uzuri ni kwamba wiki juzi kwenye Tikitaka tulikuwa naye, alikuwa hapa na Hasani alikuwa amenidokezea.
Mliongea Kiswahili ama Kizungu?
Nilikuwa na mkalimani na nilikuwa nauliza kwa Kiswahili anajibu kwa Kiingereza, na akanidokezea haya aliyoyasema, na ni mambo mengi sana ataka kuyafanya huyu bwana.
Maanake
Na alijitokeza kama mtu ambaye kwamba Hasani anazo senti, amewekeza na ana mitandao. Alizungumza ni kama ana wawekezaji wengi sana anaowajua ambao wanatamani kuja Kenya, na alinieleza vilabu kama Muhoroni hivi, vilabu kama hata alitaja AFC Leopards na Gor Mahia, akanitajia ni vilabu ambavyo Hasani vinahitajiwa viwe na afisi zao. Sasa hivi Gor Mahia, AFC viwanja vyao, kuuza jezi, kuwavutia wadhamini, na nikayaona.
Viwanja bwana.
Kwa hiyo niliyaona na nikatarajia haya, lakini mimi ombi langu tu ni kwamba je, hawa wadau waliozungumza watashirikiana naye vipi? Unaweza ukawa na mawazo mazuri sana, mradi mzuri, ukiuanza tu hivi, kina Hasani, kina Toskin wanaanza kujiuliza tutakula vipi sisi?
Bwana haya, sasa huu ni Hassan yupi?
Tutakula vipi sisi?
Kauleni ama huu ni, natumai ni Hassan Kauleni.
Huyu wa kamati. No, Hasani, tuna hiyo kasumba.
Ni kweli.
Mwekezaji akija kama ni vilaba mtu yote huanza kujiuliza mimi napewa zangu.
What is in it for me? Mgao wangu uko wapi? Kwa kweli baba kawaida.
Hapo tunaharibia. Nafikiri ameambiwa hilo.
Haya, tuchukue mambo ya Peres hapa, manake ampokelewa kwa shangwe. Peres Jepchirchir kule New York, mshindi ule na New York na Olimpiki pia.
Baada ya kutamba New York Jumapili. Naam.
Naam, bingwa wa mbio za Olimpiki na New York Peres Jepchirchir amewasili kwenye uwanja wa ndege wa Eldoret kwa mbwembwe na vifijo. Familia ya Peres, rais wa AK, viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu na